Mapema leo mwanasiasa Fred Gumo aliarifu kuachiliwa kwa watu wake ambao walikuwa wamezuiliwa na watu wasiojulikana kuanzia siku ya Alhamisi. Gumo alielezea K24 kuwa mkwe wake Jacinta Bwire aliwachiliwa jana usiku mwendo wa saa 4 na akaenda kwake nyumbani ambako alijumuika na familia yake. Upande mwingine, dereva wa Gumo Willis Otieno naye aliwachiliwa leo asubuhi mwendo wa saa 11 na kuelekea kwake pia. Licha ya makeke kuwepo mitandaoni kuhusu kutekwa nyara kwao na watu wasiojulikana, jamii ya wawili hao haijaweka bayana walikokuwa na kilichotokea. Ingawa mwanaye Jacinta Bwire ambaye alikuwa amefungwa Kamiti kwa kupatwa na hatia ya kuhusika ugaidi, aliwachiliwa Alhamisi kutoka Kamiti siku moja kabla ya mamake kutekwa nyara. Mtoto huyo Elgiva Bwire Oliacha alikuwa amefungwa miaka 15 kwa kupatikana na hatia ya kujihusisha na wanamgambo wa Al-Shabaab. Alhamisi aliwachiliwa huru kutoka gerezani na akatekwa nyara tena na kufikia sasa hajulikani aliko, ila mamake mzazi ameachiliwa na waliokuwa wamemteka nyara. Yaarifiwa kuna uwezekano mtoto huyo Elgiva yungali na mienendo za kigaidi na hivyo anaweza rudi kwa ugaidi baada ya kuachiliwa. Polisi wana wasiwasi hiyo. Itakumbukwa mtoto huyo alikuwa ametiwa mbaroni huku bunduki na vifaa vya kigaidi vikipatikana nyumbani kwake huko Kayole. Pia anadaiwa aliwahi fanya jaribio la kulipua uwanja wa Nyayo wakati wa sherehe za Mashujaa tarehe 20 Oktoba mwaka 2011 wakati Rais Kibaki na Raila walikuwa uongozini. Baada ya hilo alikiri kuwa gaidi na akafungwa maisha, ila baadaye kifungo hicho kikapunguzwa na akaachiliwa huru Alhamisi wiki hii. Yakijiri haya, familia ya wakili Hassan Nandwa inadai wakili huyo hajapatikana bado baada ya kutekwa nyara pia. Nandwa alikuwa wakili wa Elgiva Bwire katika kesi hiyo ya ugaidi. Franklin Wala, K24 Wikendi.